I know that watu wengi mmeenjoy kuitazama Bodyguard, hata mimi nimeenjoy pia, lakini nafikiri kwamba kuna mambo mengi ambayo mmepata kuyaona, lakini vipo vitu vingi zaidi ambavyo hamjavigundua, na hicho kitu ni kuhusu siri nzito inayomhusu mtoto Jeni. Wengi tunatamani kufahamu kwamba Jeni kwa nini ametafutiwa bodyguard, na kabla ya kuja bodyguard Frank walikuwepo mabodyguard wengi zaidi ambao walikuwa wakilinda usalama wa Jeni. Ulishawahi kujiuliza kwamba Jeni alishawahi kumkosea mtu? Alimkosea nini Mzaishana kiasi cha kwamba Mzaishana anamuinda na geng lake kwa ajili ya kutoa uhai wake? Ni kipi ambacho Mzaishana anakitaka kwa Jeni? Naam, subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, then twende tukachambue hatua kwa hatua kuhusiana na kile kinachoendelea, lakini pia siri nzito ambazo zimefichwa hapa tutakwenda kuzivunja. Naam, kwanza tuanze na kuhusiana na kipi ambacho Hanifa anatuficha sisi, hataki tuweze kufahamu kuhusu Jeni. Hanifa amekuwa akimdanganya mara nyingi mtoto wake Jeni kwa sababu Jeni amekuwa na wasiwasi ya kwamba alishawahi kumkosea mtu yoyote yule, kwa nini anafukuziwa na majambazi? Hiki ni kitu ambacho nafikiri hata sisi kimetusaidia kupata mawazo ama wazo la kugundua ni kipi ambacho Jeni anatembea nacho au alikifanya, au Jeni ana uhusiano gani na Mzaishana, kwa nini anawindwa hivi? Sasa moja kati ya vitu pia ambavyo nafikiri tutavizungumzia ama tutavijadili kwa siku ya leo ni kuhusiana na jinsi ambavyo Mr. Kipala ama Frank atakwenda kutumia weredi wake kuhakikisha kwamba analinda usalama ama analinda maisha ya mtoto Jeni. Japokuwa tumeona Jeni kuna namna atamletea changamoto kubwa sana ama atamletea usumbufu mkubwa Mr. Frank kwenye kazi yake, kutokana na jinsi ambavyo Jeni mwenyewe ni mbishi, hatamani kabisa kuletewa bodyguard wa aina yoyote yule. Lakini nafikiri kwamba Jeni kuna namna anatakiwa kuambiwa ukweli kuhusiana na kipi kinachoendelea, kuhusiana na kwa nini anafuatiliwa na majambazi ama ni kwa nini Mr. Mzaishana anamfuatilia, anamtaka, anataka kumshikilia. Nafikiri kwamba mama yake anatakiwa amueleze ukweli, kwa sababu kama hatamwambia ukweli hiki kitu kitakwenda kumfanya hata kufanya vizuri kwenye mitihani yake ikawa ni nadra. Yani kiufupi ni kwamba wote tunafahamu Jeni anasoma shule ya private. Sasa siku zote huwa tunafahamu kabisa kwamba ili mtu uweze kuwa na maendeleo mazuri kwenye masomo yako au uweze kufanya vizuri kwenye masomo yako, unatakiwa usiwe na vitu ambavyo vinakuletea wasiwasi ama usiwe na vitu ambavyo vinakufanya uwe na mawazo. Sasa ukijaribu kuangalia Jeni na umri wake alionao, lakini pia tukiangalia majambazi ambao wanamfuatilia kila siku, kitu ambacho kinampa wasiwasi Jeni, nafikiri kwamba hawezi kuperform vizuri kwenye masomo yake kama anakuwa na vitu ambavyo anaviwaza kwa umri wake. So nafikiri kwamba mama yake kama atamuweka wazi Jeni kwamba wale watu wanakufuatilia wewe kwa sababu hii na hii, nafikiri kwamba itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu Jeni atakwenda kuwa huru na moja kwa moja itakuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kukubaliana na Mr. Frank kulinda uhai wake ama kuhakikisha usalama wa maisha yake, kitu kama hicho hapo. Nafikiri kwamba mama yake anafanya makosa kuto kumwambia ukweli Jeni kuhusiana na kile kinachoendelea kati yake yeye na Mr. Mzaishana. Je, ni kipi ambacho unafikiri kwamba Mzaishana anakitaka kutoka kwa Jeni? Unafikiri kwamba Mzaishana ana uhusiano gani na Jeni kiasi cha kwamba anataka kumtoa uhai wake? Lakini kuna kitu ambacho bado hatujakiona. Sasa nimesema kumtoa uhai wake kwa sababu ndivyo inavyoonekana, lakini kwa jinsi ninavyomuona Mzaishana na matendo yake, jinsi anavyoagiza majambazi wamteke Jeni, hii inaonekana kabisa kwamba sio kwamba Mr. Mzaishana ama Mzaishana anataka kumuua Jeni, hapana, ila kuna kitu anataka kutoka kwenye mikono yake, kitu kama hicho hapo, au la anahitaji mali anazozimiliki mama yake na Jeni, kwa sababu ukijaribu kuangalia mama yake na Jeni uwezo alionao kifedha ni mkubwa zaidi. So nafikiri kwamba Mzaishana huenda atakuwa anahitaji mali kupitia mtoto Jeni. Yani kifupi ni kwamba kama atamteka Jeni itakuwa ni rahisi kuweza kumwamuru mama yake kutoa kiasi chochote kile cha pesa. Nafikiri kitu kama hicho hapo. Lakini ni kipi ambacho unafikiri kwamba atakuwa anakitaka Mzaishana kwa Jeni? Unafikiri kwamba Jeni alishawahi kumkosea mtu yoyote yule kama jinsi ambavyo alikuwa akijisemea mwenyewe? Mimi sidhani kama hiki kitu kinahusiana na makosa ambayo Jeni aliwahi kuyafanya, kwa sababu hata yeye alimuuliza mama yake ya kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, kwa nini anafuatiliwa na majambazi, kitu kama hicho hapo. Lakini pia nafikiri kwamba kuna kitu ambacho Unatakiwa kukielewa kwa mtaalamu ambaye anaitwa Mr. Frank. Wote tuliweza kuona episodi ya kwanza kabisa pale mwanzoni Mr. Frank alitua na ndege. Sasa ulishawahi kujiuliza kwamba Mr. Frank ile ndege ilimtoa sehemu gani? Ametokea Arusha ama Kigoma au Dodoma? Katokea sehemu gani? Au katokea Urusi? Kitu kama hicho hapo unatakiwa kukifahamu. Nafikiri itakuwa ni vema kama utatuambia kupitia komenti yako. Nafikiri ile ndege ilitokea wapi na vipi kama ile ndege ilitokea sehemu za mbali kabisa, kwa sababu inaonekana mwamba Mr. Frank amepata mafunzo kutoka sehemu ambayo sio ya kawaida, kutokana na jinsi ambavyo alionyesha uwezo wake kwa kuwa na hisia fulani ya kwamba dogo Jeni anatakiwa asifanye vile vitu ambavyo alizoea kuvifanya. Moja kati ya kitu ambacho kilimfanya Mr. Frank apate sifa kubwa na apate kuaminika na aliyemwajiri, nikimaanisha kwamba Mama Jeni, ni pale tu alipowaambia ya kwamba hatakiwi kupanda ile gari, na moja kwa moja baadaye tukaja kuona kwamba ile gari imetekwa, kitu ambacho kilitufanya tuamini kwamba uwezo wa Mr. Frank ni mkubwa zaidi kwa sababu ana hisia kali. Unajua ni kwa nini alifanya vile? Alifanya vile kwa sababu ile gari imezoeleka, yani ile gari watu wanafahamu kwamba huwa inambeba Jeni. So kwa wakati huu ambao anawindwa, nafikiri kwamba alitumia akili kubwa Mr. Frank kumwambia kwamba Jeni asipande ile gari kwa sababu alijua watu target yao itakuwa ni ile gari. So kitu kama hicho hapo. Sasa ni kipi ambacho umekipenda zaidi kwenye hii tamthilia ya Kipara ambayo wanaita Bodyguard? Ni kipi ambacho unafikiri kwamba wanatakiwa wakiongeze zaidi ili tamthilia iweze kuwa bora? Na katika series zote ambazo nimezitazama Bongo, yani binafsi yangu kwa mwaka huu, nafikiri kwamba hii hapa ni moja kati ya series ambazo ni best of the all time. Yani kiufupi ni kwamba hii ni series ambayo ukijaribu kuangalia hata bajeti yake ni kubwa, hususan hii episode ya kwanza. Kama ulivyoweza kuona ile ilikuwa ni helicopter na sio helicopter ya kutengenezwa, ilikuwa ni OG, wala haijatengenezwa na AI. Kama ulikuwa unafikiri kwamba ni AI generation pale imefanyika, hauko sahihi. Kiufupi ni kwamba umekosea. Sasa kipi ambacho unafikiri kwamba kinakwenda kutokea episode inayofuata? Nafikiri wakati huu itakuwa ni vyema kama tutatabiri kupitia matukio ambayo tuliweza kuyaona episode ya kwanza. Tuliweza kuona jinsi ambavyo Kipara aliweza kuzuiliwa ama Mr. Frank bodyguard wa Jeni aliweza kuzuiliwa ama kukataliwa kumpeleka Jeni shuleni, na moja kwa moja tuliweza kuona kuna majambazi walikuwa wamesubiri nje Jeni aweze kutoka tu na gari basi waanze kufanya yao, na moja kwa moja tayari tuliweza kushuhudia kwamba Mr. Frank amezuiliwa kwenda na Jeni, yani kumpeleka Jeni shule, na hiyo ni kwa mujibu wa maelezo ama ni kwa mujibu wa jinsi ambavyo Jeni alitaka iwe. Sasa Mr. Frank unafikiri atatoka pale ama atamfuata Jeni moja kwa moja hata kama amekataa kwenda naye? Nafikiri kwamba episode inayofuata itakuwa ni kipimo kikubwa kabisa cha kumpima Mr. Frank ni bodyguard mweledi kiasi gani, ni bodyguard mahiri kiasi gani. Kama ni bodyguard wa kweli, tutegemee kwamba pamoja na kwamba Jeni amekataa kwenda naye, nafikiri kwamba kama ni bodyguard halisi, kama ni bodyguard wa kweli, atamfuata kimya kimya kwa ajili ya kumrescue pindi ambapo atakuwa ameshikiliwa na wale majambazi. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe kwenye channel hii.